Zangu, pamoja na umuhimu wa vikao vya NEC, kikao hiki kina umuhimu wa aina yake kwa sababu kitaamua mambo muhimu ya usio ushiriki wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kikao kitatoa ratiba na mwongozo kuhusu mchakato wa uteuzi wa wagombea wa chama chetu kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Pamoja na kutoa kalenda, kikao hiki pia kitajadili maandalizi ya chama chetu katika kutafuta na kupata ushindi katika uchaguzi mkuu unaokuja. Ninyi na mimi ni mashahidi kwamba watu wengi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanafuatilia kwa karibu sana mkutano wetu na wanasubiri kwa hamu maamuzi ya kikao hiki. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivyo kwa sababu ya ukweli kwamba Watanzania wote kwa ujumla wao, bila kujali itikadi zao, wanaitazamia na kuitumainia CCM kutoa uongozi ulio bora kwa nchi yetu. Hali hii inathibitisha ule usemi au wasia wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwamba rais anaweza kutoka chama chochote, lakini rais bora atatoka CCM. Tusimwangushe. Hivyo basi, Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kutambua uzito na unyeti wa wasia huu wa Baba na kuhakikisha kuwa unatekelezwa kwa ukamilifu wake. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Vikao vya Halmashauri Kuu ya Taifa, Kamati Kuu na Mkutano Mkuu wa Taifa vinalo jukumu maalum la kuongoza na kusimamia mchakato wa uchaguzi ndani ya mchakato wa uteuzi ndani ya chama utakaotuwezesha kupata wagombea wanaofaa wenye kukidhi kiu na matarajio ya wanachama wa CCM na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tupate wagombea wanaochagulika tunapowapeleka kwa wananchi ambao ni wengi, ambao ndio wengi, ambao wengi wao si wana sisi. Sisi CCM tuko milioni 6, wapiga kura milioni 23. Kwa hiyo lazima tuwe tupate mtu ambaye na wenzetu nao watamkubali. Tukipata mtu tunayempenda sisi na wenzetu hawatamkubali, tumeula machuya. Hicho Kiswahili fasaha. Lazima tupate wagombea ambao watu wananchi watasema naam. Tusipate wagombea ambao watu wataguna. Sema yani CCM wamemleta huyu, tutaweka ushindi wa CCM rehani. Ndugu zangu, lazima tutambue kuwa wakati umebadilika. Ni ngumu sana kwenye chama chetu ukiwaambia wakati umebadilika na tunaweza kushindwa, wanakuwa wagumu sana, lakini mnajidanganya tu. Lazima tujue kwamba wakati umebadilika. Ile dhana kuwa yeyote atakayeteuliwa na CCM anashinda imeshapitwa na wakati.
Anashinda, tutakuja kukiona cha mtema kuni. Hivyo lazima tupate wagombea wanaochagulika na wananchi ambao wengi, ambao kama nilivyosema mwanzo ni wengi kuliko wana CCM. Hatuwezi kupeleka kwa wananchi watu wasiokubalika, watu waliopungukiwa sifa, tukadhani Watanzania watamchagua tu kwa sababu ni mgombea wa CCM. Lazima tuwe na wagombea watakaopendeza kwetu na watakaopendeza kwa Watanzania, wagombea ambao watu wataamini kuwa wako salama, yaani watu wataamini kwamba kwa huyu, kwa hawa, kwa viongozi wetu tuko salama. Nchi, jimbo, kata, wadi ipo katika mikono iliyo isiyokuwa na shaka. Tukipeleka mtu anayetupendeza sisi bila ya kuwapendeza wananchi, tutakula hasara. Tutajipa kazi kubwa ya kufanya na kuna hatari ya kushindwa. Lazima tusome alama za nyakati, na kubwa zaidi kutambua watu wanataka mtu wa namna gani, au kwa maneno mengine tutambue zaidi watu wanachukizwa na mtu wa namna gani. Tusipeleke mtu anayeakisi mambo yanayowachukiza watu na kujiaminisha tu kwa historia na nguvu ya Chama cha Mapinduzi atapita. Hapiti. Nimesema wakati ule, ndugu zangu, umekwisha pita. Tusidanganyane. Kama sisi tunapendana au tunaogopana, wananchi hawatatuogopa, wananchi hawatamuogopa, wala hawatasita kuonyesha kwamba hawapendezwi naye. Tukifanya uteuzi mbaya wa mbeba bendera au wabeba bendera ya chama chetu kwa nafasi ya rais, kwa nafasi ya wabunge, wawakilishi, madiwani, hasira ya wananchi inaweza kuwa kwa chama kizima na kuathiri wagombea wetu ngazi zote. Pata mgombea mbaya wa urais, watu wakaguna, hasira ile inaweza kuja ni hasira bwana, sasa hawa CCM hatuwataki. Mgombea ubunge wenu anaanguka, kwa diwani anaanguka, nani anaanguka, kwa sababu viko vyama. Kanada pale kulikuwa kile chama cha Pierre Trudeau, Dr. Salman, kilikuwa kimeongoza toka baada ya vita kuu ya pili. Pierre Trudeau alipoondoka, kaja mtu mmoja pale, alafu akaja mama mmoja, Mama Kembo. Wamekwenda kwenye uchaguzi, chama kile kikashindwa hata kuwa chama kinachoongoza upinzani kwenye bunge. Kwa hiyo sio vitu hivi, ndio maana nasema sisi tusilewe historia. Kama historia ya chama kikubwa tu hatuna tabu, wewe hangaikia uteuzi tu CCM. Baada ya hapo njia nyeupe hakuna. Fanya makosa hatutafika. Bahati nzuri, nichosema kwanza, tusikubali kukifikisha chama chetu hapa kwa sababu ya urafiki Au kulipa fidia. Chama kwanza, mtu baadaye. Bahati nzuri chama chetu kina misingi mizuri ya kupata wagombea wake, labda tuamue wenyewe kuto kuiheshimu misingi hiyo iliyojengwa ndani ya katiba ya chama, ndani ya kanuni na katika taratibu za kuwapata wagombea wa nafasi katika vyombo vya dola. Pia CCM ina maadili na miko yake ya kuzingatiwa. Katiba, kanuni, taratibu na miko hiyo vimejaribiwa, vimetumika na kutupatia wagombea wazuri waliokiletea chama chetu ushindi na waliokiletea chama chetu heshima katika chaguzi zilizopita. Hatuna sababu ya kuharibu safari hiyo. Kutokana na uzoefu huu mzuri, hatuna sababu ya kufanya tofauti sasa. Nawaahidi kuwa hatutayumba wala kuogopa kusimamia misingi hii mizuri ya chama chetu. Nasema haya kwa nia ya kukumbushana dhima na wajibu tulionao sisi viongozi, wanachama, wagombea na wajumbe wa vikao vya ushauri na uamuzi vya chama chetu. Tuna jukumu la kuhakikisha kuwa CCM inapata wagombea watakaokiletea chama chetu ushindi, watakaoijengea CCM heshima. Hatuna budi kuongozwa na kuweka mbele maslahi mapana ya chama chetu. Chama kwanza, mtu baadaye. Maslahi ya CCM ni makubwa kuliko maslahi ya mwanachama mmoja mmoja. Hata ya mwenyewe mwenyekiti hapa, yangu mimi binafsi ya Jakaya Mrisho Kikwete, mwanachama na mwenyekiti wa CCM, yangu binafsi yanakuja juu chini ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Sema bwana, haya ni maslahi yako Bwana Kikwete, haya ni maslahi ya chama chetu, tunayatanguliza ya CCM. Yako wewe yatafuata baada ya hapo. Lazima tuyape kipaumbele maslahi ya chama chetu kabla ya kipaumbele ya maslahi ya mtu. Nayasema haya kwa sababu unaona kumekuwepo kujisahau au kujifanya kusahau. Maana unaweza kuwa umesahau ama unajifanya umesahau. Miongoni mwa wagombea wa uteuzi na hata miongoni mwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine na wanachama, kwa kufanya mambo kinyume na misingi iliyokijenga na kukilea chama hiki mpaka kimefika hapa kilipo. Tusitoe nafasi ya kukimong'onyoa chama hiki, haiwezekani. Yanaposemwa kuhusu mienendo au minong'ono inaposikika kuhusu mienendo ya baadhi ya wagombea, washabiki wao na baadhi yetu tukiwemo humu, hayanifurahishi hata kidogo. Watu kufanya mambo yaliyo kinyume na maadili ya chama, kufanya mambo kinyume na misingi ya kutafuta uteuzi ndani ya chama ni mambo yasiyokubalika na hayataachwa yapite. Yapite kama vile hakuna lililotokea, kama vile hakuna lililofanyika, hatutaacha.
Hatutajifanya hatukuona, hatutajifanya hatukusikia. Nachowasihi ndugu zangu, tuzingatie na kuheshimu masharti na kanuni za chama chetu za uteuzi wa wagombea na masharti ya maadili. Naomba myazingatie ili mrahisishe kazi ya uteuzi. Tujadili tu historia ya mtu na uwezo wake kwa nafasi anayoiomba. Isiwe tunapoteza muda mwingi kujadili makando kando ya mambo yanayofanyika kinyume cha utaratibu. Sasa utafanyaje mambo kinyume cha utaratibu? Tunataka kukipeleka wapi chama chetu? Mnataka iweje? Tuseme hakuna kilichofanyika? Haiwezekani, hatuwezi kunyamaza. Tutakuwa tumepoteza dhamana yetu. Tunao wajibu wa kusimamia misingi tuliyojiwekea, na kikao hiki ndicho chenye dhamana hiyo. Tumedhamiria kuisimamia bila ajizi, bila kuonea, bila kupendelea na wala bila kuoneana muhali. Tuna wajibu wa kutenda haki, tutafanya hivyo. Wakati wa kiapo cha majaji kule wanasema tutatenda haki bila huba, chuki wala upendeleo, na nimalizie, tutafanya hivyo bila ya shinikizo kutoka kwa mtu yeyote. Bila shaka viongozi wenzangu mmenisikia, tumeelewana, tumefahamiana vyema. Tusaidiane tuvuke salama. Si dhamira yangu kuzungumza mengi, nitasema zaidi siku na wakati mwafaka. Leo nimeona tukumbushane machache haya japo kwa ufupi, kuhusu nafasi yetu, kuhusu wajibu wetu na kuhusu jukumu lililo mbele yetu na jinsi ya kulitekeleza. Tunapoelekea katika uteuzi wa wagombea ndani ya chama na uchaguzi mkuu katika jamii, napenda pia kukumbusha mambo matatu. La kwanza, lazima tufanye kazi ya ziada, tutoke kwenda kuwaandaa wanachama wetu kutekeleza jukumu hili. Pili, hakuna kulala, tufanye kazi kwa miongoni mwa wananchi kuwashawishi waunge mkono CCM katika uchaguzi ujao. Ilani ya uchaguzi ya 2015-20 inaandaliwa, imefikia mahali pazuri. Kikao kijacho tutaimaliza. Mwisho, tufahamu kuwa hakuna sauti iliyo kuu kushinda sauti ya umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.